Ukiona chuo cha Kiahlu Sunna eti kwa chapishwa vitabu vya kutukana mashia, utajua hawa watumikana nani na mawahabi, kwa sababu Daru Takrib imedumu kwa miaka na miaka pale Al-Azhari, na tumeona maulamaa wakubwa namna gani wameshirikiana kuandika vitabu, kushirikiana kwenye makongamano mbalimbali ya umoja wa Kiislamu. Alafu eti mtu adanganywa asimama kwenye kinara naye ambaye atukana mashia, tena ambaye ni mtu maarufu eti huyo wa kuzungumza mashia. Jamani we bwana, pia wewe huogopi? Ndugu zangu, msikubali taasisi zenu zitumiwe hivyo, msikubali mashehe hawa ambao maskini hana upeo akaweza kuhadaiwa kesho na kesho kutwa akaja akawaingiza kwenye yale mambo yaliyotokea Iraki, kwenye mambo yaliyotokea Syria. Walitumika mashehe hawa hawa wanokuja kwa jina la uamsho. Masuni maskini wakaja wakaapisha pale Iraki waingie kwa kuona ndugu zao wale, wakaingia Daesh, wakaanza kuwaua mashia wale wakasherehekea. Lakini baada ya kuingia waliwaua masuni kama vile ndege. Lengo lao wawatenganishe na mashia. Je, mashia wakijitenga wakibaki ahlu tariq, mtasalimika? Mtasalimika na shari yao? Wao wenyewe hawako salama. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue hawa mashehe watumiwa na mawahabi, na mimbari za maulidi sasa zachezewa na mawahabi. Lengo ni mtu akwambia kuweni wamoja na mawahabi, nyinyi kuweni na wale mashia, kwa nini wasifsifu? Kwa nini msiungane na mawahabi? Hata wahabi akisema nyinyi msimzungumze bwana, msimseme. Sisi twajua kwamba uwahabi ni matokeo ya Uislamu mbovu ambao maadui zetu wa kweli walitaka tuwe hivyo. Lakini ndugu zangu, leo watu hawa ambao juzi waona wako Amboni hapo wajifanya wajilipua, wenda Central Bakery hapo waua ndugu zetu Tanga hii hii, ikafika mahali mara wasikia wako Kibiti, mara wasikia Morogoro, mara amejilipua Arusha. Ingekuwa serikali zetu ni dhaifu, ilikuwa tayari ni mtihani. Dunia hii ilikuwa ishachafuka, ikifika saa 1 walala kwa kuepuka sharia mabwana. Ndugu zangu, muda umekwenda sana, lakini taasisi zetu humu Tanga na humu Tanzania zisiendeshwe na watu ambao hawana upeo wakawasukuma nyinyi kwamba eti mkawakumbatie watu ambao kesho na kesho kutwa tukiachana sisi na nyinyi watakuja wageukia nyinyi wawaue, na ndivyo walivyofanya dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni wamoja, tuweni na upendo. Hakuna dini yoyote wala madhehebu yote inayohubiri chuki duniani ikafanya hiyo ndio dini. Hakuna dini ya kuhubiri chuki, kuonyesha kwamba kila ukiwa na chuki zaidi ndio una dini sana. Ni uongo. Hakuna dini ya kuhubiri mambo ya chuki, mambo ya matengano. Lazima watu waishi kwenye dini kwa upendo, kwa huruma, kwa ushirikiano na kwa mapenzi baina yao. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kuhudhuria hafla hii, na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Mwakani tukutane tena kwenye viwanja hivi na taarifa ziwe za mapema zaidi, ili watu wengi nao wajue na washiriki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuipenda dini yake, kuwapenda ndugu zetu Waislamu, kuwapenda ndugu zetu ambao ni wanyonge. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.